Ahla sana marhaban bikum ya mushahiduna kiram, naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Bwana, leo na kitu kidogo nataka kukuambia kijana mwenzangu, rafiki yangu na kila kitu. Mwenyezi Mungu ametujalia pumzi ambazo tulipe ushuru, ametupa neema nyingi sana na akasema neema zake tuweze kuzihadithia. Lakini leo kijana mwenzangu, unamiliki gari, unamiliki Honda ama unakuwa na bosi mzuri, basi inaweza kufika asubuhi mpaka usiku Mwenyezi Mungu hujamtaja hata mara moja. Yaani hujamtaja. Kiukweli sio kitu kizuri, lakini hata katika hizo gari ambazo unamiliki utaandika majina unayojua wewe, unashindwa kuandika vitu vya msingi ambavyo ukaweza kuhadithia neema ya Mwenyezi Mungu. Hii ni Swaif Souq. Kiukweli kabisa, lazima tujipendekeze kwake Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na inakuwa vyema kumpwekesha na kila kitu. Kwa hapo ofisini kwangu mimi nimeweka audhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Lengo kujikinga na shari zote na kila kitu, kama hii ni kinga kabisa. So Mwenyezi Mungu ni mwenye kustahiki kwa kila kitu, mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Lakini tukiacha hivyo, neema zote hizo alizonipa, umenifahamu, hizi ni fadhila za Muumba wangu, na pia nikaweka kwamba hadha min fadhli rabbi. Kwa hiyo najivunia kwake, najivunia kwake, najisikia fahari kwake, na wala ofisini kwangu sijaweka vitu vya maajabu maajabu. Kwa na kuhusia ndugu yangu, umenunua gari, nyuma andika Allahu Akbar. Umenunua gari, umenunua kitu, andika audhu billahi minash shaitani rajim. Umenunua kitu, hadha min fadhli rabbi, andika ala kulli shay'in qadir. Andika vitu hivyo ili kuweza pia kuwajulisha na wengine kwamba hivi nimevipata kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ameweza kuniwezesha. So mimi sina la zaidi, hii ndo tafakur ya leo. Naitwa Husnu Swaifi kutokea Swaif Souq. Hitaji lako ndo kipaumbele.